Sasa hivi Rasco amekuwa ni mtu wa kufanya sana kazi, unaona. Siri nafikiri ni kazi nzuri. Yaani kazi nzuri, hiyo ndio siri yangu kubwa. Siku zote unapokuwa unafanya kitu ukakosa watu wa kuweza kukikubali hicho kitu, basi nahisi hata wewe unavunjika moyo. Ukizungumzia Rasco, mimi ukija kufanya na mimi collab bro, lazima uwe mkali kwanza. Uwe ni mtu ambaye sio wa kuungaunga, yani uwe ni mtu wa kunyoosha maelezo. Mimi bro siangalie hela, nakwambia ukweli. Nimeshaikataa hata 500,000. Kipaji changu mimi naweza nikakiharibu kwa sekunde. Shakaa na washikaji wa kama star wakanivimbia, hiyo ni issue ya kawaida. Yaani kuna life muda fulani unatakiwa ufike, tuweke mipaka, tuweke nini, kwa sababu sometimes mazoea yanakuwa sio vitu vizuri. Mimi nafikiri kama unafuatilia akaunti yangu vizuri ya Instagram, waga na post hadi watoto naimba nyimbo zangu, na post hadi wa baba naimba nyimbo zangu. Lakini nilikutana na mzee ambaye yani hadi yeye alihusika kwenye Kapita, yeye ndo alikuwa baba mwenye nyumba naye Kapita. Nilishangaa ananijua, anakubali kazi zangu, hadi ananichania ngoma zangu, kadakwa anachana hadi verse zangu na nini. Kwa hiyo nikaona kumbe hadi Udingi naye anafuatilia kazi, kitu ambacho mimi sikufanyaje, sikukifikiria.